Nipo na Mzee Chembela hapa, tunazungumza mengi sana yanayohusu michezo. Off mic kuna mengi ameniambia. Ameniambia mambo mengi sana ambayo yanamhusu Peter Shalulile mara baada ya kutangazwa kuwa ni kijani na njano. Hivi sasa atakuwa ni mwana wa Jangwani, atakuwa ni mchezaji wa Young Africans. Furaha kubwa kweli kweli kwa upande wa mashabiki wa Young Africans, lakini huzuni kwa upande wa wekundu wa Msimbazi. Mashabiki wake wanaonekana wana wasiwasi. Huyu GSM anataka nini msimu huu? Anataka nini? Mzee Chembela, asalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Uko vizuri kabisa.
Mimi kwa siku ya leo, marhaba, marhaba.
Shikamoo kwanza. Wewe kwa siku ya leo?
Kwa siku ya leo, yani nafikiri kama ningekuwa na akili siku nilozaliwa nilifanywa sherehe ya aina gani ndio siku ya leo.
Yaani kama
Siku nilozaliwa ni kama ningekuwa na akili sherehe nilofanyiwa, basi ndio siku ya leo imefikia.
Yaani siku ulozaliwa ulifanywa sherehe.
Raha sana, kazaliwa mtoto wa kiume. Ndo mimi.
Mzee Chembela.
Kwa hiyo mimi leo nina raha sana kwa kuzaliwa mtoto wa kiume kutoka South Africa na Botswana.
Sasa Mzee Chembela hapo unanichanganya. South Africa, wewe umezaliwa South Africa?
Kwa kuzaliwa mtoto, mimi nakwambia fulani nilikuwa nayo mimi. Ingekuwa kama ndo siku nilozaliwa nimeiona basi ndo ningekuwa leo. Lakini mimi mwenyewe sasa hivi nimefurahi kupita siku yangu nilozaliwa mimi kwa kuzaliwa mtoto kutoka South Africa, Peter Shalulile.
South Africa wamezaliwa wengi, kumbe ulikuwa unamsemea Peter Shalulile.
Ndio maana yake
Maana hata Neo Maema naye ametokea huko.
Ana mbana mpango wote hema.
Rushine De Reuck.
Maema sisi kwetu uchawi wa kike huo. Sina kwambia. Maema sisi kwetu uchawi wa kike. Sasa kuna nini ndani? Peter Shalulile. Unaniambia Maema anataka kulogwa nani kwani?
Alafu South Africa mnatafuta nini Mzee Chembela? Simba wameenda huko. Young Africans na nyie mnaenda huko. Kuna nini South Africa?
Unajua sikiza nikwambie. Sehemu yenye rutuba, kila mtu anataka akalime apate mazao. Ndio kitu kilichotokea. South Africa wachezaji wapo. Sisi tulikuwa tunaenda Kongo na wao jamaa walikuwa wanakwenda Kongo vile vile. Kwa hiyo mazao yapo, watu wanategemea sehemu yenye mazao mazuri. Ukilima ukipanda unapata chakula, yeye unapata. Basi ndo huko huko tukalime.
Au kwa kuwa timu zote mbili zina makocha kutokea South Africa?
Hapana, hiyo sio sababu. Sio sababu.
Unaona Simba pale kuna Teretso Magwala ametokea naye huko South Africa.
Wale wanayo yule kocha kutoka South Africa, lakini hakuwachagulia watu wenye busara.
Yaani unasema hao watu walioletwa Simba hawana busara?
Utaona aibu.
Yaani aibu nione mimi Mzee Chembela?
Utaona aibu wewe mwenyewe.
Kwa sababu ya nini?
Nimekuambia tarehe ngapi?
12.
Kitatokea nini?
Kiama.
Basi sikiza, utasikia.
Mzee Chembela,
Mimi wala nilikuwa sijajua kama wachezaji watakaoletwa na Ellis pamoja na Ghalibu watakuwa wa aina ile. Kwanza nawashangilia, nawapa hongera sana Ellis pamoja na Ghalibu. Nawapa hongera. Kauli yangu kama mlikuwa mnaisikia mmejificha, lakini kauli yangu ndio ilikuwa hivyo, na nilikuwa nahitaji kwamba watu wenye busara wanaweza kumaliza mipira inayopotea potea. Punguza watu, chukua watu watano sita wenye busara kubwa, na umenisikia. Kwa hiyo namsubiri huyu mmoja alobakia huyu. Nataka kuondoka, mnanichelewesha nyinyi hapo, Ghalibu na mwenzio GSM. Nataka kuondoka safari yangu.
Jina la Peter Shalulile nao litapelekwa Msumbiji.
Sipelekwa vile, ile linaenda kupelekwa, mtu akigusa aondoke yeye. Umeona? Yule yuko timamu, nalipeleka ile ili mtu akigusa aondoke yeye.
Mzee Chembela, kwa usajili huu wa Peter Shalulile, nini ambacho wewe unakiona? Maana Young Africans inaonekana hali ya kujiamini imeongezeka kupita maelezo.
Yaani nataka nikwambie kitu, katika dunia ukishafanikiwa basi lazima ushangilie sana. Umeona, lazima ushangilie sana. Hasa ukishapata mtoto inabidi ushangilie, kwa sababu kuishi kwa mtoto ni matokeo ya Mwenyezi Mungu. Lakini unapompata lazima ufanyeje? Umshangilie. Na sisi tunawashangilia wale vijana walioletwa. Umeona hiyo? Tunaishi nao. Mungu mwenyewe akiwachukua basi, ina maana kuwachukua ina maana akiwapotezea mpira mguuni basi. Lakini mimi nasema tutakufa nao. Tutakufa nao.
Wale wanaosema umri umeenda, oh ameachwa kule alikotoka, mnachukuaje mtu kaachwa, mambo ni magumu, maji ya jioni, unawajibuje?
Huyo mtu kama huyo hana akili. Katika familia yake hakuna mtu aliyeoa mke alioachwa.
Kwa sababu nini? Wewe unapomwacha mwenzio anataka kuoa. Sio kwamba unamwacha ndio umemwacha kapotea kabisa. Hata mzee mwenzie atatokea atamuoa.
Mzee Chembela, hapo maswali ya kujiuliza kwa nini aachwe huko alikotoka. Pengine kuna ulakini.
Sasa kama kuna ulakini kwa mwanamume, unasemaje? Hawezi kuachwa. Kama kuna ulakini huko kwa mwanamume, mtu aendelee kuishi na tabu tu. Si kweli. Si kweli. Kuna wengine hawataki kuolewa matala. Sasa pengine Peter Shalulile kaletewa mtu kakataa kucheza naye. Unasemaje? Atabaki? Hawezi kubaki.
Lakini sio Peter tu, lakini Peter mbona inaonekana imekuwa ni furaha kubwa sana, imekuwa ni yani imeshika habari sana kwa siku ya leo. Mbona kuna wengine watatu haikuwa hivyo kama ilivyokuwa kwa Peter Shalulile?
Nakwambiaje? Hapa alikuja mchezaji mmoja, umeona, alikuja mchezaji mmoja kutoka Uingereza, center forward. Unajua nani alikuja?
Nani huyo?
Yule nani yule, sija anaitwa nani yule jamaa, alikuja hapa Tanzania. Watanzania wote walifurahi. Kwa nini walifurahi? Mchezaji wao. Lakini wanajua huyu mchezaji alikuwa mchezaji mkubwa wa Uingereza, wa dunia. Umeona? Na sisi tunashangilia kwa sababu Peter Shalulile ni forward mmoja katika Afrika, anajulikana Afrika nzima, sio Tanzania tu, Afrika nzima wanamjua kama huyu ni mshambuliaji namba moja. Na si nimekwambiaje? Nimekwambia sio furaha hii kwa Tanzania, furaha hii kwenye matawi mengine ya nje ya Tanzania. Furaha hii, mstuko huu uko mpaka kwenye timu zingine za Afrika Mashariki wamestuka. Sio hao mikia tu, mpaka timu zingine za Afrika Mashariki wamestuka.
Mikia ndo wakina nani?
Mikia wajui wewe?
Mimi siwajui.
Jamaa wa Msimbazi au Simba Sports Club.
Hao ndo mikia.
Mikia sasa uwaone hawana mikia wale.
Wao si ndo wanasema maji ya jioni.
Maji ya jioni nani? Wao katika kikosi chao wao kabla katika kikosi chao Simba walikuwa wanapanga huyo Peter Shalulile yuko kati.
Ndio Peter.
Sasa alikuwa kisha kwa kijana, ina maana baada wao kumkosa kisha kwa mzee.
Labda wameshtuka.
Wameshtuka nini? Wameshtuka hela hawana. Tumia hela ikuzolee. Mimi nakwambiaje? Sikiza mimi ili swali nakwambiaga kila siku. Katika mtu anotaka sifa duniani hakuna kama Mwarabu. Mwarabu anapenda kusifiwa. Na si kwamba anasifiwa kwa maneno, anasifiwa kwa vitendo. Umeona hiyo? Hakuna anataka sifa kama huyo. Wewe umeona Marekani, yani Mwarabu yule kamgomea Marekani hapa siku tatu tu, dunia nzima imetingisika. Wewe ulimuona Mwindi wapi anaongoza mpira?
Mo Dewji huyo hapo.
Mo Dewji anaongoza mpira, anasimamia tu biashara. Haya, timu ya hii timu ilikuwa nini India ya mpira timu gani? Zaidi ya cricket. Anaambie zaidi ya cricket. Lakini nenda Saudi Arabia, wanachukuliwa watu kutoka Ulaya wanakwenda kucheza ligi ya kule. Umeona? Kwa hiyo sisi tuna kiongozi bora na kiongozi mwenye busara na amezaliwa kwenye mifupa ya binadamu. Mmoja wapo mimi Mohamed. Umeona, ametoka kwenye mfupa wa Mohamed yule. Ndio maana mimi namuita mjukuu wangu. Anaitwa Gharibu Mohamed nini? Gharibu Mohamed nani? JSM. Yule mjukuu wangu. Elis naye mjukuu wangu kwa sababu rafiki wa mjukuu wangu. Umeona hiyo? Sasa mimi ninachokwambia hao wanobeza waache wabeze. Lakini ng'ombe azeeki maini. Ng'ombe awe mzee anatembea hivi lakini maini yake yanakuwa bora tukuliwa.
Kama Chama. Kama Clatous Chota Chama.
Walitembea kwa mguu wanapita wanajamba mpaka Msimbazi baada ya kurudishwa Chama kutoka Coco Beach sijui wapi kule. Wanapita wanakimbia na wanajamba, Chama karudi Chama. Chama karudi Chama. Chama ana miaka mingapi?
Lakini anayoyafanya si unayaona?
Sasa yule wewe umjui?
Peter. Mimi namfahamu.
Unamjua? Shughuli yake inakuwaje? Sasa na Chama?
Chama naye ana shughuli yake.
Na shughuli gani? Wewe unaweza kumfananisha yani Simba na paka? Wewe nani umeona wapi? Yule Peter Shalulile yule Simba. Yule Chama anabaki kuwa paka tu. Simba mdogo. Umfananishe kwa mpira ya Chama na nini? Ah bana, hebu muombe radhi.
Lakini Chama kwenye ligi yetu ashaonyesha vitu. Peter Shalulile pengine kwa umri wake tunatarajia ataonyesha kama walivyoonyesha wengine.
Peter Shalulile na Chama nani mwenye miaka mingi? Usifuate wenda azimu akili zao mpaka jua litoke ndio inayayuka. Nakuuliza wewe, Peter Shalulile na Chama nani mwenye miaka mingi?
Wewe unaona nani ana miaka mingi?
Chama mkubwa. Chama mkubwa.
Na mbona wanamshangilia? Eh? Wao wanaosema hivyo wasubiri, kwani tarehe 12 iko mbali?
Mwenyezi Mungu atufikishe.
Atufikishe usalama hapo. Alafu waone balaa litakalowatokea pale. Kwa beki gani pale wewe unaniambia pale? Beki au viungo pale wa kuwazuia wale beki gani?
Yupo Shine the Rock.
Ah, wewe nini wewe?
South Africa mwenzie.
Wewe mtoto mdogo yule. Yule mtoto mdogo ageuzi hata kwa nini kwa Peter? Ageuzi hata kwa nini? Mabeki waliokuwa huko duniani Afrika ya nini ya huko ya Waarabu huko nao wanamuogopa Peter. Itakuwa yule mtoto mdogo yule. Nani wa kumzuia yule? Labda ndo wawavunje miguu kama walivyomvunja Chama. Lakini bila hivyo nimekwambia mwaka huu Yanga anachukua ubingwa, mechi bado zipo mbele.
Mzee Chembela, mmeenda Ufaransa mkamchukua, nyie mnamuita Imam, mkamchukua Ibrahim Atule. Lakini pia mmemchukua kijana ambaye makuzi yake ya mpira yalikuwa kule Ufaransa pia, naye Hussein Zakuani mmemchukua. Lakini pia mkaenda Zambia, hamkuchoka, mkaenda kumchukua Albert Kangwanda. Young Africans mnataka nini? GSM anataka nini? Na bado mnatuambia kuna namba 6.
Mimi ninachotaka kukwambia, nisikilize vizuri ninachotaka kukwambia. Yanga si watu wa masiara wanapotaka jambo lao. Niliwahi kukwambia siku moja, clip moja nikwambia, anapotaka jambo lake Yanga anaweza kuzikwa hata mtu mzima. Mzima mzima, akafungwa sanda, kaingizwa kwenye shimo akafukiwa. Anapotaka jambo lake. Sasa huyu Gharibu mwaka huu kuna kitu anakitaka. Kuna kitu anakitaka. Umeona? Wacha yeye kujenga uwanja. Umeona? Ujenge uwanja uwe na wapangaji, sio unajenga uwanja wapangaji una. Unajenga nyumba anakuja kukaa nani?
Wapangaji watakuwepo tu, wapangaji si wapo?
Wewe mwenye nyumba uwe na wanao, nao walikuwa wastaarabu. Wanajulikana duniani. Umeona? Sasa mimi ninachokwambia, sisi nia yetu mwaka huu tuchukue kikombe mapema. Na kwa kimataifa japokuwa tufike kwenye nusu. Mungu atujalie tufike kwenye nusu. Na inshallah tutafika.
Ingawa malengo ya engineer ni kufika robo.
Yeye malengo yake kufika robo. Robo hiyo tushafika sisi. Tunataka tufike japokuwa nusu. Inshallah Mwenyezi Mungu atuweke salama. Kwa watu wale tuliokuwa nao mbele watasaidia, na kibuyu pamoja na kibuyu watasaidia.
Kocha Haji yeye anasema miaka 4 mbele pengine Young Africans mtaleta kikombe cha Afrika hapa nyumbani.
Wewe unaonaje? Mahali pa kwenda kumsajili mtu mabilioni ya hela yale. Wewe unaonaje kikombe mwaka unaofuata hawezi kuja mtu? Kikombe hakiwezi kuja hapa. Mchezaji mmoja wa si wala tulomsajili sisi Peter Shalulile ndo yani bajeti kubwa ya Simba ya walosajili wachezaji wote.
Chembela, acha mambo yako bwana.
Mamangu mmoja anakwambia.
Yaani Simba wameenda kuchukua South Africa pale, Keretso kachukuliwa, wameenda kumchukua Dumbia.
Nakwambiaje? Wahesabu hela ngapi ngapi wamechukua. Alafu waje kuhesabu hela ya mtu mmoja aliyochukuliwa. Ukifanya masiara unaweza ukatoa hela huku unalia. Lakini yule katoa hela huku anakula kasusu anatoa hela. Ndio ujue Mwarabu jeuri. Ukitaka kujua jamaa Mwarabu jeuri ndio jaa kaonyesha.
Hela.
Anakula alikasusi. Anakunywa alikasusi. Haya, mwambie muhindi akale dengu pale alafu atoe hela.
Chembela
Asina kwambia ukweli. Mimi sina kwambia ukweli. Achukue dengu aweke pale anakula alafu anatoa mzigo wa hela. Nakwambia katika watu majeuri duniani Waarabu. Wewe hata ukimwona na Soranga muulize atakwambia. Mwarabu jeuri. Umeona bajeti ya mchezaji mmoja, bajeti kubwa ya mchezaji mmoja ni timu ya Simba yote. Unanielewa lakini?
toka B20.
Shilingi ngapi? B ngapi?
B20.
B 20 wale wachezaji kawasajili kwa B ngapi? Kuna mchezaji aliyosajiliwa kwa B pale? Nani?
Unaona pale wa B yupo.
Nani? Nani? Sio nitajie fulani kasajiliwa kwa bilioni hiyo.
Mimi kwa tathmini ya pesa sina, lakini ukiwaangalia tu.
Wachezaji wote wale wa kigeni waliokuwepo Simba wale ni sawa sawa thamani yake na hela ya mtu huyu mmoja wa Yanga, Peter Shalulile.
Kwa hiyo unataka
Yaani hela ya Peter Shalulile anaweza kuwanunua wale wote.
kusema bado wanachungulia hela.
Eh.
Mwindi anachungulia hela bwana. Mwindi kwanza, Mwindi kutangaza biashara hasara ndio kawaida yake. Wewe ushawahi kumuona JSM siku moja akakwambia bwana biashara ngumu bwana, hasara napata mchezo wa mpira bwana napata hasara. Ushawahi kumsikia? Yeye akiuliza swali anakuambia Yanga bingwa. Hana neno lingine lolote. Na nampa hongera Yanga bingwa kweli tena kwa mara ya sita mwaka huu. Achana na maneno ya yule mtu mwenye njano taka kadi ya Simba. Umeona? Yanga bingwa tena kwa mara ya sita. Naongea leo. Nitakuja kusubutishia zaidi wakati mechi mbili zikishachezwa. Kuanzia hiyo ya tarehe 12 na itakayofuata. Nitakwambia tunachukua ubingwa mbele nini, mechi ngapi zimebaki.
Mimi nikushukuru sana mzee Chembela.
Nasema kwanza napenda kwamba kuwapa hongera washikaji zangu, sponsor wangu, watulie mwaka huu. Mzee Makorokoro huko Arusha tulia. Watu hao wanaweza wakakufanya uzimie au upoteze maisha. Maana watu wanakuja sio watu wa kawaida. Na brother hapo, brother Teni hapo, mtaalamu wa tende Tanzania. Na wewe pia nakuombea dua uwe salama upate kuwaona hao watu. Inshallah heri.
Shukrani sana.